Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu. Leo ni Jumatatu ya Julai 29, 2019. Hii ni MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia ametangaza safu mpya ya viongozi wa juu ambao ni wasaidizi wake watakaokitumikia chama hicho kwa miaka 5 ijayo. Mbatia ametangaza safu hiyo leo Jumatatu Julai 29, 2019 wakati akizungumza na wanahabari kuhusu mrejesho wa mkutano mkuu na uchaguzi za kuwapata viongozi wa NCCR Mageuzi uliofanyika jana. Amewataja waliochaguliwa kuwa ni katibu mkuu wa chama hicho Elizabeth Mhagama, manaibu makatibu wakuu Musa Kombo Musa kutoka Zanzibar na Rehema Kahangwa kutoka Bara. Makamu mwenyeviti ni Haji Ambari Hamisi kutoka Zanzibar na Angelina Mutakiwa kutoka Bara.
Kuwa naibu katibu mkuu kwa upande wa Tanzania Zanzibar ni ndugu yetu Musa Kombo Musa na yuko hapa. Aliyechaguliwa kuwa naibu katibu mkuu upande wa Tanzania Bara ni Rehema Samu Kahangwa, yuko hapa. Na aliyechaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama ni mwanasheria wakili msomi Elizabeth Martin Mhagama, yuko hapa. Kwa upande wa makamu mwenyeviti waliochaguliwa kwa upande wa Zanzibar ni Haji Ambari Hamis, na upande wa Tanzania Bara ni Angelina Mutakiwa. Na aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama ni James Francis Mbatia. Hiyo ni safu ya viongozi wakuu sita, yani ofisi ya mwenyekiti na ofisi ya katibu mkuu. Na kwa misingi ya nembo yetu ya chama ambayo tulipambana, tumetumia lugha chanya, niondoe neno pambana, tuliokuwa tunaipigania kwa hoja kwamba kuwa na usawa wa jinsia tangu.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania Paul Makonda amepiga marufuku watu wachafu kuonekana mitaani hasa wakati wa mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Makonda ameyasema hayo leo wakati akizindua kampeni nyingine ya usafi wa jiji la Dar es Salaam ikiwa ni moja ya maandalizi ya mkutano wa 39 wa SADC unaotarajiwa kufanyika hapa nchini Agosti 17 na 18, 2019. Amesema magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu yamekuwa changamoto kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu kubadilika na kujenga tabia ya usafi kwenye makazi yao na miili yao wenyewe. Pia Makonda ameagiza kwamba mtu yoyote mwenye gari atakayetupa takataka barabarani asitozwe faini, badala yake apewe eneo la kufanya usafi. Amesema baadhi ya watu hao wana jeuri ya fedha, hivyo kwao faini sio adhabu. Serikali iliwekeza bilioni 7.9 kwa taasisi ya mifupa Muhimbili MOI kwa ajili ya kuwezesha wataalamu kujifunza na kununua vifaa vya matibabu ya kisasa, na hivi karibuni taasisi hiyo itaanza kutoa matibabu ya upasuaji ubongo kupitia mishipa ya paja badala ya kufungua fuvu. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam Julai 29, 2019 na naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Faustin Ndugulile wakati akifungua kongamano la kimataifa la mafunzo ya upasuaji wa ubongo kwa mbinu za kisasa.
Katika nchini Tanzania, lakini katika nchi ambazo zinazozunguka katika masuala ya matibabu na upasuaji wa mifumo ya fahamu. Na sisi kama serikali tumewakaribisha na tumewapokea, na yote hii ni katika mikakati yetu ya kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya ndani ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba magonjwa ambayo yanahusiana na mifumo ya fahamu yanapata matibabu sahihi na matibabu ambayo yanalingana na sehemu nyingine katika dunia. Serikali imeendelea kuwekeza katika taasisi hii ya MOI kuhakikisha kwamba tunaijengea uwezo kuweza kutoa matibabu ya kisasa. Na katika hili serikali imeshatoa zaidi ya bilioni 16.5 ya kukamilisha ujenzi wa jengo hili, kuweka vifaa vya kisasa katika huduma za wagonjwa wa dharura, huduma za wagonjwa mahututi, vyumba vya upasuaji pamoja na mashine za kisasa za CT scan pamoja na MRI, Ambayo inaifanya sasa taasisi yetu kuweza kutoa huduma nzuri.
Na katika michezo na burudani, mtendaji mkuu wa Simba Crensetius Magori amesema Julai 31 wataanza wiki ya Simba na siku hiyo watasaini mkataba wa miaka miwili na mdhamini wa jezi na vifaa vya mazoezi na kisha kuzizindua jezi hizo.
Itakuwa ni siku ya Jumatano ambapo kwanza wachezaji wetu walio kambini wa South Africa watarejea hapa Dar es Salaam. Kwa tarehe 31 kikosi cha mabingwa wa nchi, mabingwa wa historia ya Kagame mara 6 na waliofika robo finali za ubingwa wa Afrika katika mfumo mpya wa makundi wataingia Dar es Salaam wakitumia shirika la ndege la Tanzania. Siku hiyo ya tarehe 31 ambacho kitafanyika kingine, tutasaini mkataba na sponsors wa jezi na vifaa vya mazoezi kwa muda ambao tumeingia mkataba wa miaka miwili, tumeingia tumekubaliana, lakini ceremony yenyewe tutaifanya siku hiyo tarehe 31 hapa hapa Serena, muda wa saa 5, na tutaeleza kwa undani ndani ya mkataba ule kuna vitu gani ambavyo Simba kama klabu tunapata, vifaa ni vya aina gani, na pia pesa ni kiasi gani. Tutatoa details za mkataba ule. Siku hiyo hiyo 31 kuamkia tarehe 1 saa 6 usiku. Saa 6 usiku inakuwa tarehe 1 saa 31. Tarehe 1. Naomba wana Simba wote siku hiyo wao kwenye mtandao, Watanzania wote wao kwenye mtandao, kwenye social media ya Simba tuta launch jezi mpya ya mechi za msimu wa mwaka 2019-20.
Na taarifa hiyo ya kimichezo inatuhitimishia MCL Matukio kwa leo. Taarifa hizi zote zinapatikana kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi kabisa ya kupata taarifa hizi. Mimi naitwa Exaudi Mteni, kutakie jioni njema.
Subscribe MCL Digital.